Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sina haja ya kujitambulisha, nafahamika kama Mwijaku, lakini wengi wanapenda kuniita DC, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, mimi sehemu yote ambayo inakuwa na mafanikio ya uwekezaji hasa katika uzalendo, huwa napenda kuwa kimbelembele au napenda kuwa mstari wa mbele, sababu najua maendeleo hayahitaji dini, maendeleo hayahitaji kabila, maendeleo hayahitaji chama. Ndio maana ninapomuona kijana mwenzetu anakuja kuwekeza ndani ya taifa hili, huwa napenda kuwa mstari wa mbele sana, kwanza kumsapoti, lakini kumwambia alichokifanya ni kizuri. Ndugu zanguni, eneo tulikuwepo linafahamika kama MVP. Watoto wa mjini tunaweza kusema Kiota. MVP Lounge, Kiota. Watoto wa mjini tuna kauli zetu moja, tunasema bwana kuna kiota kipya fulani, Kiota. Na eneo nilivyowatembeza waandishi wa habari, mnaweza mkahisi hapa kuna mzee fulani, sijui nani, kumbe wala ni kijana mdogo, young billionaire Mtanzania ambaye alitoka kwenda kutafuta riski nje ya mipaka ya Tanzania. Tajiri Mo. Sio Mo Dewji mnamzia, huyu ni young billionaire Mo. Yeye alitoka, alikwenda ng'ambo, nia na mazumuni, alikwenda ng'ambo kwenda kutengeneza, kutafuta riski. Mheshimu mtu anayetoka ng'ambo alafu anakuja kuwekeza katika taifa lake, mheshimu sana. Hiyo tabia wanayo wa Nigeria na Waarabu. Wa Nigeria na Waarabu, Mnigeria ataenda nje huko atatafuta pesa, ataenda kuwekeza kwao. Apeleka maendeleo wapi kwao? Waarabu wanatafuta pesa wanakwenda kuwekeza kwao. Sasa young billionaire Mo, huyu bwana yuko Marekani, ni mzalendo. Kwa watu walioishi Mbagala, walioishi Manzese, ni watu walikuwa wanacheza naye, wanashinda naye. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa na chat chat naye, anakupigia simu unakata. Lakini akatoka kwenda ng'ambo, akaenda kujiwekeza, akaamua kuja kuwekeza nyumbani. Na wakati anawekeza akanipiga, Mwijaku, nataka niwekeze. Nikaambia wekeza sehemu ya starehe, nchi imefunguka. Nilimwambia wekeza kitu cha starehe kwa sababu nchi imefunguka. Mama kaifungua nchi, wekeza kwenye starehe. The MVP Lounge ndio sehemu pekee pendwa sasa hivi. Sasa niwaambie, mimi kama Mwijaku nitakuwepo hapa siku 4 kwa wiki. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Ijumaa tano. Kwa nini nimechagua hizo siku niwepo hapa? Nitakuwepo hapa kushare experience ya ku have fun na vijana wenzangu. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania na watu ambao wanapenda kupumzika sehemu yenye heshima, sehemu zenye privacy. Tumezoea unaweza kwenda sehemu unashangaa unapiga picha. Umeingia na mwenzio unapiga picha. Nimewapitisha kuna lounge. Ile lounge unaweza ukaibuku. Ukasema ile lounge nimeibuku mimi na watu wangu. Kwa hiyo kama ukibuku na watu wako basi privacy zako zitakuwa mule. Utapewa watu wako kuhudumia, una kazi zako, chochote unachokifanya ni cha kwako mule. Anacheza hii sana, akiliwa zake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Vipi kuhusu Boss Mo? Kwa Mwambino.
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano, Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja.
Kwa Mwambino.
Mwambino sasa Mwambino ana hela kunipa, ana hela kunipa. Yeye anawasaidia watu, sio kwangu. Anawasaidia maskini wenzie.
Kwani hiyo 100,000 ulikuwa huwezi kuipata kwa Mwambino mpaka ukapiga?
Mwambino hana hela kunipa. Huyu.
Kwa nini unasema yuko vizuri?
Jamaa, wewe umeniuliza kwa mtu fulani na mtu fulani, si ndio? Nimekuambia kwa mtu fulani yuko vizuri. Kwa sababu watu wanamzunguka watu wenzie. Wapo wanashare umaskini wao, ila huyu sio anipati mimi kipesa. Yaani kihela, jamani.
Wewe ni mkubwa kuliko Fred.
Bwana, hebu mpige tajiri Mo, mpige tajiri Mo. Ngoja niwaambie kweli, unajua tunaongea vitu vya maana. Mimi nina matajiri na mimi nawasiliana na matajiri.
Okay. Sawa.
Huyu kipesa mimi anipati. Diamond kipesa mimi anipati. Ila Diamond na wenzie hao wengine watakuwa wanashindana kihela.
Wewe na Fred.
Kwa nani?
Wewe. Na Fred nani ana hela?
Hivi unajua kama tajiri kuna muda nilikuwa sina ATM, sina nini, nipo sehemu ambayo nataka hela na sina access ya kupata hela, na simu tupu.
Wewe.
Ndio maana nikampigia mtu nitumie. Sasa mimi wewe ngoja nikwambie, nikupigie simu nikwambie bwana, bwana nipo katikati hapa ya Chalinze na Morogoro. Nimekwama, nirushie 50,000. Wewe mimi nikuombe 50,000, wewe unanishinda kipesa mimi.
Ah, sawa, hujanijibu.
Maana yake nakuomba, unaweza kuwa na pesa kubwa lakini nakuomba, au mimi nina pesa kubwa lakini nakuomba pale sina access.
Sawa.
Yaani nimekwama, nipo katikati, hapa hamna ATM, hamna nini. Nitatoa wapi hela?
Wewe na Fred nani ana hela?
Hujanisikiliza, hujanielewa vizuri. Mimi na Mwambino, mimi nina pesa. Mimi na Fred, Fred ana hela kuliko mimi.
Sasa kwa nini Diamond ana hela kuliko Fred?
Na kueleza worth ya mtu. Mimi pesa nilizokuwa nazo mimi na pesa za Fred, Fred ana pesa nyingi. Pesa nilizokuwa nazo Mwambino na Fred, huyu ana pesa nyingi kwa sababu huyu watu wengi wameenda kuwekeza, wametumia brand zake, sio hela zake zote. Huyu ni share, pesa za kushare, ndio maana anaonekana yupo juu. Sijui umenielewa? Hapa nazungumzia ndio nakuja kwa individual, ule pesa ya kwa pamoja hivi.
Twende kwenye akaunti.
Yaani bwana Mwijaku, utajiri wa Mwijaku hapa. Humu ndani kumbe kuna wewe, kuna Bongo 5 sio nini, lakini zimesimama kwa Mwijaku. Mimi ukinisimamisha nawe mimi nitaonekana na hela. Individually hana hela kumzidi Fred Vunjabei. Kwa sababu Fred Vunjabei umuone atumike. Huyu anatumika Mwambino. Kuna mtu anakuja na nili yake anaweka. Kuna mtu kaja na karanga ziko wapi? Perfume ziko wapi? Karanga ziko wapi? Joseph kachukia. Kana unanivuruga wewe, hutaki kunifuatia ninachokitaka, tumezitoa. Perfume ziko wapi?
Inakuja vision nyingine.
Subutu yake mchezo ana hela kutoa perfume. Yeye kazi yeye anachojua kufuturisha basi. Kufuturisha pale mama mzazi kafuturisha. Sasa magimbi Morogoro na shilingi ngapi? Kaenda kanunua magunia ya magimbi Morogoro. Unaenda kulisha tu magimbi na tambi. Tena tambi za kupima. Angenunua hata tambi za nili. She, kwa hiyo niwaambie, tajiri umempata? Umeshapata? Kwa hiyo ninachokwambia kwenye swala la utajiri. Fred ukisema individual, Fred Vunjabei ana pesa kuliko Mwambino. Ila Diamond Platnumz ana hela kuliko Fred. Kwa sababu huyu ni brand anatumia, ndio maana anaonekana ana pesa. Fred ni entity moja, sio group. Yeye ni yeye tu Vunjabei, pesa za kwake. Humuoni sijui nani kaingia pale, hamna. Lakini huku tunaona Mwijaku na share yangu, sijui nani ana share yake, wote tuna share yake.
Wewe unashare kwenye nini?
Kuna Wasafi Beti? Na share akatae. Sasa siwezi kuweka wazi, nataka kodi nianze kusumbuliwa. Kwa hiyo umenielewa utajiri nilivyokuelekeza. Ndio maana mimi hapa nikwambia mimi nina pesa kuliko Diamond. Na haniwezi. Na uwezo mimi kumhamisha kokote ninapotaka. Chochote nikaamua. Yaani endapo akaunti zile za makampuni yale mengine zikifungwa, nina uwezo wa kumsumbua mimi. Hata ile gari mwambie aonyeshe kadi ile Rolls Royce, aonyeshe kadi. Aonyeshe kadi. Ile gari imekuja kwanza, imepata msaada ya vitu vingi sana. Gari imekuja kwa sababu ya kusaidia wasanii. Imeenda kwa sababu jina liloandikwa ile gari imeandikwa Wasafi. Wasafi nini? WCB nini? Wasafi nini unaita wale? Wa muziki sio Wasafi Media. Acha Wasafi FM. Wasafi Lebo. Ile imekuja jina la kadi ni Wasafi Lebo. Ndio maana wamepewa punguzo kule kule, bei iliyonunuliwa imepunguzwa. Kwa sababu gani? Ametumia entity. Ndio maana sasa nikasema kwa utajiri wa mmoja mmoja yule hana hela. Na ili kuthibitisha hili mwambieni atoe kadi ya ile gari aiweke.
Sawa, Mwijaku tumalize.
Ngoja nimalize niweke clear. Maana msije kufikiri huyu mtoto hana hela. Watu nyinyi mnakaa mnamkuza kuza, ndio matokeo yake anaenda kuwalisha viongozi wetu magimbi, tambi za kupima, ndio athara zake hizi. Kwa sababu anataka kujitutumua aonekane na hela, anaenda kuwalisha watu vitu visivyofaa. Sio, umeelewa? Nyinyi mnatakiwa mmwambie ukweli. Hana hela. Mimi huyu anishindi kihela. Mama mzazi. Anishindi kihela. Na mimi ninaweza She.
Mwijaku.
Hanishindi kihela na ninaweza kumhamisha hata anapokaa. Ambia ni afanye fyoko ajaribu. Kucheza na mimi nini? Au kwa sababu nakaa kimya hivi natembelea Toyota ndio vipi?
Hawakujui.
She, Toyota ni jina langu, anaonyesha gari liloandika jina lake.
Okay. Tumalize na ile basi.
Unamjua Makakila yupo Morogoro?
Mwijaku na gari.
Ngoja, unamjua Makakila yuko Morogoro, mfanyabiashara mkubwa.
Mjua sio magari.
Sasa nenda kamuulize anamdai Diamond shilingi ngapi?
Mwijaku
Usitake niongee vitu hapa tukavua nguo.
Sawa, Mwijaku tumalize.
Baada mwaka ukapita hajaoa, lakini pia jana ametuahidi pia mwaka huu mwezi wa 9 anaenda kuoa tena.
Sio muoaji huyo. Sio muoaji. Sio sema Fred Vunjabei, sio muoaji. Kama kuwa angemuoa dadangu, huko kwingine hamna sikuwa. Tusali lingine.
Mbona dry hivyo?
Sio muoaji sasa ndio nakwambia. Hana mwanamke wa kuoa, hata mwanamke gani? Hata mwanamke gani? Si amewapeni content nini mmeenda nayo? Hata mwanamke gani?
Sasa
Kama angekuwa anataka kuoa, alipata mwanamke wa maana, ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa.
kwani wameachana? Hamisa.
Hamisa.
Angemuoa dadangu, ana sifa zote mwanamke.
Kwani alimwacha?
Sijui kaachwa.
Kwani